Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Ma' Arij, na jana tulisoma hizi aya kuanzia aya 8 na kuendelea mpaka katika aya 14. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yawma takunu as-samaa'u kalmuhl wa takunu al-jibalu kal'ihn wa la yas'alu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min 'adhabi yawmi'idhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Kalla kalla innaha ladha, innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa fa aw'a. Tutajaribu kuzipitia hizi aya za jana kidogo mbio, halafu tutaendelea na pale tulipofika jana katika kuelezea aina ya watu ambao huyu mtu anataka kuwatolea fidia kama tulivyoona hapa. Yauma takunu samau kalmuhli, siku ambayo mbingu zitakapokuwa kama maadini, madini iliyoyayushwa, ikiwa shaba, ikiwa fedha, ikiwa almuhimu imetumika hapa kwamba kutayayuka kila kitu, hakutabakia mbingu kama unavyoziona mbingu hivyo, na zita kama nyota na mwezi na jua na sayari nyinginezo zote zitateketea. Idha shamsu kuwirat wa idha samaa infatarat idha samaa inshaqqat wa idha nujumu intatharat wa idha nujumu nkadarat. Hizi aya zote dalili za kuonyesha kwamba yale yatakayotokezea siku ya Kiyama, hapo wakati mbingu zitapochanwa chanwa, wa yawma tashaqqaqu as-samaa fadha nufikha fi suri nafkhatun wahida, alafu chini nasema wanshaqat as-samaa fahiya yawmaidhin wahiya. Hapo tena kutabakia nini tena? Hakuna kitu, kullu shay'in halikun ila wajha subhanahu wa ta'ala. Watakunu aljibalu kal'ihn, na katika alwaqi' idha alqari'a watakunu yawma takunu as-samaa watakunu aljibalu kal'ihn almanfush. Al'ihn tumesema tofauti baina ya suf na al'ihn ni kwamba al'ihn ile sufi iliyokuwa treated ikatoa rangi inaitwa al'ihn pia. Na al'ihn hapa Mwenyezi Mungu ametumia kwamba hii sufu iliyotawanyika katika hewa kwa kuvunjwa vunjwa majabali na milima siku hiyo, basi Mwenyezi Mungu hapa anasema watakunu aljibalu kal'ihn. Al'ihn ni lazima ile sufi ambayo masbugha iliyopigwa rangi, na sufi iliyopigwa rangi ni ile ukitizama kuvurugika kwa milima na rangi ya milima tu kama ilivyotajwa katika Qur'an na kama wanavyotaja watu wa jiolojia, Watu wa jiolojia wanasema nini? Kwamba nini rangi zake hizi kama tulivyosoma jana, kwa mujibu wa mada zilizokuwemo katika rocks, katika ya mawe. Na kweli rangi hizo tatu zinatajwa: nyekundu, judadun bidhun wa humrun mukhtalifu alwanuha wa gharabibu sud. Katika aya Surat Fatir aya nafikiri 26 rangi tatu inatajwa. Utaona yalipiga weupe, yalipiga wekundu na weusi, dark colors. Kwa hivyo hapa watakunu jibalu kal'in wala yasalu hamimun hamiman. Hapa siku hiyo tena ile jamaa atamuuliza jamaa, na kama alivyosema kwamba hamimun na hamima, kila moja hamimu kwa mwenziwe, sadiq alwafi, asuhba ilikuwa hali ya juu kabisa, mapenzi ya kupendana na kusaidiana na kuteteana na kunusuriana na kufanyia kila jambo la kheri kwa ule urafiki. Sadiqun hamim, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, yule unakuwa baina yako wewe na wewe kuna uadui baina yenu, mfanyie mwema, futa lilokuwa baya, ili umwone namna gani na ataona haya atatahayari, kanifanyia hivi, jua yote nilofanyia, basi atarudi taratibu, atakuwa ni kaannahu waliyun hamim, Atakuwa kama mpenzi wako, mtetezi wako wa ndani kabisa, na kusaidia kwa kila jambo. Leo ukitizama mtu ambaye anachukiwa katika eneo, katika majumba, utaona watu wanachezea gari yake, mfano ndio vunjeni sasa, pasueni hata mpira, tieni misumari, jeuri huyu vipi sasa sio? Na mtu anayependwa akigusa mtoto, wewe usisogee gari fulani, mzee fulani anakutetea hata katika jambo lako. Namna gani kwa nini unavyopendwa na kila kitu kinahifadhiwa kwa jina lako, tabia zako na mengi. Hamim. Halafu lakini hapa hamim ule hamimu ule duniani kule, la yasalu la hamimun ala hamim, kila mmoja mapenzi yake juu ya mwenziwe imetumika. Huyu anampenda huyu mapenzi ya kufikia stage ya hamim, na huyu pia anampenda huyu kufikia stage ya hamim. Hajasema kwamba wala yasalu rajulu hamimahu au rajulun ala rajul ahadun ala ahad, la, imetajwa hamim kwa huyu ni hamim na huyu wa pili kwa yeye yule ni hamim, Wala yasalu hamimun hamima, maana yake kubwa sana kutumika hamimun hamima, Wala yasalu hamimun hamima yubassarunahu. Na tukasema jana kwamba nini, kwa jinsi ya halaiki ya watu na idadi kubwa ya watu, vipi wataonana? Leo chukua mfano, mkipoteana kidogo, tunapokwenda umra, tunapokwenda hija, hamuonani tena, ila mpigane masimu, ningoje pale fulani, tukipoteana tukutane pala fulani, duka fulani, hoteli fulani, sio? Lakini watu kidogo tu, haniambie umma wote wa karne zote wafufuliwe wekwe pala pamoja, utamwona mtu wako kweli? Na unajua kashukia mtaa gani? Iko kuna mitaa huko juu huwezi kujua. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema mtaoneshwa, halafu tazame reaction ya kuoneshwa. Yubassarunahum, watafanywa waonekane. Yubassarunahum, ijapokuwa wataonyeshwa waonane, lakini je, hakuna faida. Sasa naonyesha ya Rab, nifanye nini? Anataka maksi zangu kidogo nimpe, anataka thawabu zangu nimgee. Mamako huyo, mamangu, babako ndiyo babangu, ndugu yangu, mke wangu, mtoto wangu, wote atakimbia. Yawaddu almujrim, atatamani, sio kwamba yatamanna tu, anatamani na kwa nguvu na kwa hamu. Yawaddu hii kubwa zaidi kuliko yatamanna, nzito zaidi. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin, anatamani kwamba ataweza kutoa fidia kutokana na adhabu ya siku hiyo. Na hapa aliyetajwa ni mujrim, na mujrim ni mujrim. Mujrim anastahiki, hapa tunatumia neno jarima. Jarima bimaana crime, jarima ni crime, na mwenye kufanya kwa ufupi, hizi tafsiri za Kiswahili wanatia ukosefu, mkosefu haileti maana hasa kama mujrim hasa anafanya commit crime, kwa hivyo yeye ni criminal, anastahiki kwa adhabu yote iliyowekwa, jinaia, ikiwa kwa huwa naye auliwe, ikiwa kufungwa miaka mingapi, ikiwa ni mujrim. Na mujrim mbele ya katika Qur'ani anayesimama mbele ya Mwenyezi Mungu ni ahli nar, waliofanya kila aina maasi, kila aina dhulma, kila aina jaraim, crimes, walioua, waliodhulumu, walionyang'anya, waliofanya kila aina mujrim. Yani mujrim ni yule mtu ambaye anakwenda motoni basi, Na tunatumia neno jingine katika inatumika neno nyingine katika Qur'ani, innal abrar wa innal fujjar. Al abrar watu wema, la fi naim, watakuwa katika neema peponi. Wa innal fujara la fi jahim. Al fujar wanaofanya fujur, wanaofanya maovu ya kila aina, al fujar wal abrar wa innal abrara la fi naim. Al abrara wale watu wema peponi wanaitwa al abrar. Na kila mmoja anafanya albir, albir mambo mema. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billahi. Na laysa nini katika albir bi maana kila jambo jema. Kwa hivyo yule mtu anasema nini albir, na mtu ambaye anayefanya wema wazee wake anaitwa barun biwalidayhi, na kwa hivyo kufanya wema kwa wazee inaitwa birrul walidain, birrul walidain. Na wengi wanaokwenda peponi wanaitwa al-abrar, inna al-abrar la fi naim. Lakini basi malaika hawatumii jina al-abrar, kiramin barara, kiramin barara, barara special kwa ajili ya malaika, al-abrar kwa binadamu.
Sasa almujrimuna, ukiona almujrim, la yawaddu almujrimu, huyu ni mtu wa nini? Ni criminal, anastahiki moto moja kwa moja. Huyu mtu huyu atatamani lau yaftadi, atoe fidia, ajikomboe nafsi yake. Na unaposoma yubasarunahum sita hapa, kwa sababu inakupa maana, sio mtaonesha watu tena, mshaonesha, alafu mamangu babangu ndio shaona, nishaona ndio sasa nifanye nini? Pale ukishaona pale pale uso unabadilika. Natakia nini mimi babangu sasa hivi? Kuna wakati wa baba na mama eh? Fadha nufikha fi suri fala ansaba bainahum, ikishapulizwa baragumu, ikishapulizwa hakuna nasabu huko. Katika Sura Muminun tunasoma fala ansaba bainahum, hakuna unasabu. Unasabu unaishi hapa hapa, mtu anatoka roho anaenda zake khalas, dunia ikisha basi. Alansaba fi dunya, alansabu huko, ansabu wako ni wale watu wanakwenda peponi na wewe inshallah eh? Nasabu yako innamal mu'minuna ikhwa eh? Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum tuflihun. Lakini huko fala ansaba bainahum wala yatasaalun, wala yatasaalun, haulizani, kila mmoja anamkimbia mwenziwe. Yatasaalun sio kwamba haulizani, la, mama atasema kumwita mwanaye kama tulivyoelezea jana eh? Ziwa langu ilikuwa chakula kwako, paja langu ilikuwa ndo pahala pa kukaa na kupata joto joto na kunini, umepata himaya na amani eh? Kwa hivyo kila kitu changu ilikuwa kwako. Je, unipi jasi chochote basi japo thawabu mbili tatu? Akaambia ani, ondoka, ilaiki ani, ondoka, kimbia kwa mimi mwenyewe natafuta kama hiyo na kitu cha kukupa mimi, yafiru. Kwa hivyo ukilinganisha aya hizi tukisoma, nenda zako kwenye Abasa watawalla, nenda Abasa alafu ziweke pamoja, uzinganishe aya hizi. Hapa nakwambia yawaddu almujrimu law yaftadi maudhui anazungumzwa hapa ni kutoa fidia. Law yaftadi min adhabi, kutokana na adhabi yaumiidhin, ya siku hiyo. Basi min adhabi yaumiidhin, yawaddu almujrimu, anataka nini sasa? Anataka kutoa fidia, kujikomboa. Binani, kwa kitu gani atoe? Mali gani atoe ransom? Bibanihi, watoto wake. Ama kweli mujrim, mujrim, mwovu, mwovu, mujrim fi dunia, mujrim fi akhirah, au sio? Mwovu duniani na Mwenyezi Mungu anamwita mwovu mujrim. Ayo niambie mujrim, sahihi mujrim kweli, hata kumtoa mtoto wake mwenyewe, hata mujrim yaftadi min adhabi bibanihi, mtoto wake hana value yoyote, hana thamani yoyote pale. Naam, sio mkewe, sio mwanawe tu banihi wa sahibatihi, mpenzi wake, ile suhba waliokuwa kwa maisha yote walioishi pamoja toka kuoana mpaka kuachana katika mauti. Suhba wa sahibatihi, mkewe. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmidhin bibanihi wa sahibatihi, na mkewe wa akhihi, na nduguye. Wote hao nitatoa, nitatoa, nifanye, nataka kuokoka, anachizama maslaha yake pale. Taiba yatosha, hebu ongeza wengine. Wa fasilati lati tuwi, na jamaa zake ambayo yeye yumo miongoni mwao, part of it eh? Wale ndo ambao ndio humkimu wale wakimkimu tuwi hiyo, yeye infasala min hadhi almajmua, yeye ametoka kutokana na grupu ile. Kwa hiyo usra yake, familia yake, watu wake, wajomba zake, ami zake, mjomba, shangazi, nani, wote hawa wanaingia katika fasila eh? Wa fasilati allati tuwi, ambayo yeye yantami ilaihi, ana belong to eh? Kwa hivyo fasilati allati tuwi, wamemtetea wangapi, wamemchangia kwa ajili ya harusi yake, alipoumwa wakamchangia kwenda kufanya matibabu, au si ndio wanavyokuwa jamaa, watu wa mwanzo eh? Asdiqa na watu al-aqriba aula bil ma'ruf eh? Watu waliokuwa karibu na wewe jamaa wa mwanzo wa kufanyiwa mema, au sio? Kwa hivyo hapa wote hawa leo wale wema wote duniani hapa yuko tayari, kama na wamiliki wale, basi mimi natoa fidia mwanangu na mke wangu na kakangu na nini tena na familia jamaa zangu wote, grupu yangu yote jamaa, kabila letu fulani alhumhum na kabila langu fadhili tuite nini tena, na wamiliki watu wote ulimwengu mzima wako mikononi mwangu, wa man fil ardhi jami'an, na walikuwa katika ardhi yote. Kwa nini? Thumma ile daraja inapanda ya Ile hali situation ilivyo mpaka inatumika thumma. Thumma sio kwa maana baadaye, thumma na zile stage zinazidi kuwa ngumu. Nini sasa thumma nini? Nataka kuokoka yunji. That's not the currency wanted. Hakuna umla hapa. Currency sio inatumika huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Currency ipi? Ya amal salih duniani ndio inatakikana. Ama hiyo kutoa watu wale, kwani wewe umewaumba wewe hata utakuwa fidia hawa? Kalla la yakunu dhalika abadan, laisa al-amru kahakadha, haiwezi kuwa jambo lenyewe liwe hivi, watakuwa watu watuone. Kalla, hakuna. Kalla innaha ladha, ujue kwamba huo ni moto unamsubiri. Hakuna haya maneno yote hayafai kitu leo. Na jana tulisoma aya kadha za kuonesha kwamba anajaribu kutoa fidia kila kitu, na Mwenyezi Mungu hatakubali siku hiyo. Hakuna kwamba kuna fidia yote utakaweza kutoa ila amali zako zile ulizoingia nazo kaburini ndio zitakazokutetea mpaka mbele ya haki siku ya hisabu. Ndio hizo hizo. Anasema hapa wasa'i wa fasilati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Hii ha dhamir hapa, pronoun ya hii, thumma yunjihi, kitu gani yunjihi? Ile fida, ile fidia yenyewe ndio imokoe. Au wengine wakasema thumma yunjihi, thumma yunji nafsahu, nafsi yake aiokoe. Kwa hivyo maana hii au hii, lakini muhimu aokoke. Thumma yunjihi, kalla, haiwezekani. Taib, aya hizi hapa tukisizama tutaona kwamba aya zinasema hivi, yawaddu almujrim, anatamani kwa kila njia atafanya, anajitetea sasa, anaogopa moto. Lau yaftadi, kitu gani mtu atatoa fidia? Kitu cha mwanzo kilichokuwa na thamani kubwa kwake. Kama hicho utakubali, ya Rab, basi mimi nitaokoka na moto huu, natoa mwanangu. Mwanangu yule ukiona baskeli tunakuja mbio, unakimbia mbio, unamchota mtoto wako, unamkimbiza asije akapondwa. Yule ambaye unamtetea kwa kila njia, leo unasema huyu namtoa, leo mshakuwa humtaki tena. Ndio hali ya mambo itakavyokuwa siku hiyo, siku nzito sana, yauman thaqila. Unamtoa, naam, tamtoa. Taibu, mkeo ustai, basi mkeo kumtoa fidia, nifanye nini? Na mimi nataka kuokoka, potelea mbali. Itakuwa ndio hivyo. Hawa mujrim sio inshallah ahli janna, sio hali hiyo abadan. Hii tunazungumza almujrimun, wale watu ambao wanastahili kwenda motoni, itakuwa nini dialogue aina gani itakayosikika hapo? Kama hivi nasema Mwenyezi Mungu. Taibu atamtoa mwanawe, ndo akrabu insan katika moyo wake, katika nini yake ni inakuwa nini? Ni mtoto wake. Auladuna akbaduna tamshi ala al-ardh, kama maini yetu anakwenda kwenye ardhi. Maanake mtoto wako alikuwa karibu zaidi kuliko mke. Sasa mke taoa mwingine kwa mke tu aondoke, tapata mwingine, lakini mtoto wangu min dami wa lahmi, mtoto wangu katika uti wa mgongo wangu anabeba jina langu, wanasema hadha shibl min dhalika al-asad, hadha shibl min dhalika al-asad. Akionekana njiani anasema yule, that cub is from that lion, kitoto cha simba kile kutokana na yule baba. Anasema kila mmoja akamranda babake kama alivyo babake, ushujaa wake, uhodari wake, hikma zake, si kitu gani. Ndio anafurahi mtoto baba mtu kwamba yule kabeba jina lake baada yake. Hiyo mtoto huyu atamwacha, ndio mtu wa mwanzo kutajwa. Halafu mkeo, mko chumba kimoja, kitanda kimoja, huyo pia unamtoa fidia, ndio taibu mbali kidogo mke kuliko mtoto, lakini pia mbali zaidi akhihi, nduguye, kaka tu si kama mke au watoto, hata akhi. Taib nyingine ndio tena wanachukua familia nzima, jamaa wa familia, kabila lao, halafu wanaingia mpaka tena watu wote. Haya yote hayakubaliki. Tukija katika sura Abasa hapa ameanza yule alikuwa karibu kabisa. Jambo hili linahusu fidia, kujikomboa. Lakini unapokuja katika faidha jaat sakha, na huko idha nufikha fi sur, sakha au kelele, nafkha fi sur, yote yani nini? Zero hour kupiga bomu linalipuka, idha zulzilat ardhu zilzalaha, Kipenga kishapigwa, barugumu lishapulizwa, kila kitu kitatoweka katika ardhi al-mahshar. Sasa scenario sasa hivi katika nini ardhi al-mahshar, hali ile hakuna ansaba, hakuna chochote, lakini hatosahau kwamba tulipokuwa duniani huyu alikuwa mwanangu na huyu alikuwa mke wangu na kila kitu, kama kwamba jana amekufa. Na wake mtu akifa, kama tulivyoeleza, anakufa mtu anakaa milele muda mrefu, karne baada ya karne katika kaburi, lakini anapokuja akafufuliwa akawekwa mbele yake, wa yawma taqumu saa yuqsimu almujrimun, siku tuposimama saa watawapa waovu, lam yalbathu illa saa, hawajakaa kaburini ila saa, kwa sababu pale inakuwa stopwatch ile, anapokufa inasimamishwa saa ile. Happening, kutokezea kwa mambo inahitajia zaman, time, na time ile inataka akili ya mtu binadamu ambaye ana katika uhai wake na maisha yake na roho ipo. Inapositishwa hii khalas, saa kwake stopwatch imefanya kazi, atapofufuliwa itaendeshwa tena pale utaona kama lam yalbathu illa ghaira saatu. Hata hapa kwamba miaka yote niliokaa kaburini sijakaa kama muda mfupi tu, ndio. Na kama kisa cha Ashabul Kahfi tumeelezea kwamba walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, miaka 309, miaka ya kamaria, miaka nini ya miezi ya Kiislamu 354 days times 309. Na ukitaka hii lunar year, ukitaka solar year, miaka ya jua 365 and a quarter day times 300. Hii times 300 na hii 354 times 309, tizama idadi exact, utaona tofauti 70 60 days 70 ngapi. Hizi 70 days kutokana na nini? Siku pengine nazidi kidogo na kupungua siku 29 na 30 za mwezi kamaria. Kwa hivyo utaona au 70 days katika miaka 300 na diminutively ni kitu kidogo kabisa cha nini, unaweza kukineglect, negligible, au sio? Kitu unaweza kukisahau. Kwa hivyo ukitazama miaka 309 alipoamka amesema nini? Tumekaa muda gani? Say part of the day. Sema sasa nini? Katafuteni chakula, tuna njaa. Ala, nyinyi mmekaa miaka 309 katafuta chakula. Kwa hiyo kwa sababu time haipiti, kwa time nasimama. Aliyelala, aliyekufa, aliye time nasimama mpaka atapofufuka pale na unairejesha tena time. Kwa hivyo hapa kule akasema nini? Idha jaat sakha yawma yafiru almar, ilipopigwa baragumu watu wakakusanywa, mtoto wake kama kwamba ndo kwanza ameachana, amesafiri kidogo siku mbili tatu karudi, au sivyo? Haya, sasa huyu mwanangu, huyu mke wangu, huyu watoto, haya anamwona mamake yule. Yauma yafiru mar'u min akhihi, kwanza ndugu kaanza kule, hapa imeanza banihi, sahibati wa akhihi, mtoto, mke, kaka. Hapa siku ambayo hiyo kishapigwa sakha hiyo na tamatul kubra naziati hizi, ikifika wakati wa kiyama, basi hapo mtu utamkuta hali hapa. Kishapigwa sakha, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa ile story ya nini, ile scene, mandhari ya ipi ya nini, reaction ya mtu juu ya mtu wake wa karibu, atafanya nini kwa ajili ya ahwali siku hiyo. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnih, kila mtu siku hiyo ana jambo kubwa kubwa lidaraja kwamba nini yanamtosha, hataki kuona chochote. Na aliposema Bibi Aisha, aliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtafufuliwa kama mlivyozaliwa, uchi, hufatan, urat, hamna chochote. Ya Rasulullah, mtafufuliwa na wanaume tutizame. La, jambo si kama unavyojua hivyo Bibi Aisha, jambo kubwa kabisa kuliko hivyo. Soma, soma inshiti, soma yauma yafiru likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni, inamtosha, yughni an ayi shay, inamtosha hata kila kuona mbele yake kitu gani wala sio kitu gani, hakuna mandhari yote itakupendeza siku hiyo, wala huwezi kutazama. Si binadamu anatazama kitu na kumbe haoni kitu, anashtuka, siko mbele yako, unamsalimia hakujibu, au sivyo? Hakujibu. Kwa nini? Kwa sababu yeye uko mbele yako, lakini akili yake ikiwa haipo, akili inakwenda pamoja na macho pia katika ku take action. Unapomshtua pale, umemwondoa katika ile fikra, kazama katika mashakili aliyokuwa nayo, basi haoni chochote mbele yake duniani hali.
Mtu anaghumiwa, anaona jambo limemkaa, basi mtu amtazama, samahani bwana, wallahi nimeshughulika na ndio duniani hiyo. Je, huko je? Yaumu zito sana, hawezi kukumbuka chochote siku. Taib, hapa likulli mri'in minhum, anasema yauma yafiru almar'u min akhihi, kamwona kakake ndo mtu wa mbali, huko akhihi mwisho, huko wa mwanzo. Kaka anamtakia nini? Anamgeuza uso huyo, anakimbia, hana cha kumpa yeye mwenyewe, anatafuta kama hivi. Anamwona nani? Akhihi, anamwona ummihi wa ummihi, mama, mama kweli kanilea, kanifanyia hivi, kanilea, lakini sina cha kumpa leo. Taibu, abihi anakuja kidogo kidogo zaidi. Akhi si kama si kama ab, sio? Wa abihi pia anamkimbia. Taib, alikuwa close zaidi kabisa na yeye, wa sahibati, anamwona taib na mkewe, je, pia sina cha kumpa sahibati. Halafu mwisho anakuja nini? Na mwanawe, je sasa falidhat akbadina, yani ndio kama maini yetu, wanatumia Arabu maini, yani ile precious kitu gani, tunu kwa mtu na kitu kikubwa chenye thamani hakuna kama hicho mtoto wake. Kwa hivyo wabani, kaanza nini? Kaka, mama, baba, halafu mke, halafu nini, halafu hata mwanawe anamkimbia mwanawe, kamkimbia kaka, kamkimbia mama, kamkimbia baba. Hii lahdha nini? Alfirar, kukimbia, hutaki kutoa kitu ulichokuwa nacho kwa sababu wewe mwenyewe unahitajia. Haya, wewe kwa watu wako mwakimbia, utakwenda kwa nani akupe? Kazi kubwa. Sasa mimi nipunguze, mimi mwenyewe nataka lao maksi 5 bado niende peponi, halafu nakuja kuombwa mama la ansaba sio vizuri, fala ansaba bainahum wala yatasaalun. Shapigwa kipenga cha siku siku, hii nasabi yake duniani huko, na hiyo dunia iko wapi? Shatoweka. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat. Kwa hivyo hapa kwa nini imeanza, wallahu a'lam taban, kwa nini imeanza nini? Akhihi, ummihi, abihi, sahibati wa banihi. Kwa sababu ni lahdha nini kutoa. Uko tayari kutoa. Kakangu la, namkimbia. Taib, hata mama namkimbia, naam namkimbia. Taib, na baba ambao kwa akikutisha ukiogopa, akikulisha, akikupa pesa, akinini, kila kitu, babangu naogopa. Taib, na leo hakuna kuoga, la hakuna kuogopa wala kuna chote, simpi chote, anamkimbia baba. Taib, mkeo mlokuwa na siri zote peke yenu, wewe na mkeo, mapenzi yalikuwepo na kukulelea watoto wako na kufadhiliana, kila mmoja la hata huyo. Taib, mwanao, damu yako, mwanao, hata mwanao sina cha kumpa. Sasa hiyo gradation, hii grading ya kutoka kaka mpaka nani, lahdha nini, maudhu ni kwamba kutoa chako sitoi. Je, huku sasa mimi nataka kutoa fidia. Maudhu ya fidia katika aya zetu hizi, unakitoza precious thing ulichokuwa nacho, kilichokuwa thamani kubwa, umemtanguliza mtoto kwanza. Labda Mwenyezi Mungu atakubali, sema mwanangu mwenyewe ndo hakuna kitu ghali kuliko hicho. Yawaddu almujrim, anatamani law yaftadi, apate fidia atoe ya kujikomboa. Yaftadi min adhabi, kutokana na adhabu ya Mwenyezi. Adhabu itampatia katika mwili wake, potelea mbali mtoto. Ndio anakuambia mujrim fi dunia, mujrim fi akhirah. Hata mwanae pia anataka kumtoa nini? Fidia. Kwa hivyo mtoto hapa ukilahidh, kamtaja mtoto banihi, kamtaja mke, halafu kamtaja kaka, watatu. Mama na baba mbona hajatajwa hapa? Au sivyo? Mama na baba hajatajwa. Hebu niambie, uko mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alikwambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, wafanyie wema wazee wako, wakhfid lahum janaha dhulli min arrahma, washushie mbawa za rehma na udhalilifu mbele yao, waqul lahum qawlan karima, useme jambo zuri, waqul nini, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sehemu chungu zima inaeleza katika Ahqaf, katika surati Isra aya 23 na 24 na sehemu nyinginezo, namna gani albirr bilwalidain ihsan. Kaweka waqadha rabbuka, kishapitisha hukumu yake, alla ta'budu illa iyyah, usimwabudu ila yeye tu, na wazee wawili wa bilwalidaini muwafanyie ihsan. Kaweka kaktarin baina ihsani lilwalidain, karibu na kumwabudu Mola wako. Namna gani Mwenyezi Mungu alivyowatukuza wazee wawili, amewatukuza mpaka mniabudu mimi na wazee wawili mfanye wema. Maanake kuwekwa karibu na niabudu mimi, waqadha, na kishapitisha hukumu hiyo, waqadha rabbuka la ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Halafu leo utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na baba na mama natoa fidia. Unaweza kusema mbele ya Mwenyezi Mungu hivyo?
Mimi natukuza wazee wako, unataka kuwatolea fidia, ama wewe kweli umewadharau wazee, ndo adhabu itazidi. Baba na mama simtaji, utaona hapa. Kwa hiyo hajatajwa, wallahu a'lam. Taban hii sharhi ya baadhi ya maulama kwamba nini, kwamba mtu atapotaka kutoa fidia asubutu hata kamwe ama asubutu kumtaja baba na mama, illa albakeu yawaddu mujrimu law yaftadi min adhabi yawmidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi, atataja fasila tu, wajomba, shangazi, nani wote, babu pote bana, lakini baba na mama la, heshima zao iko peke yake. Kwa hivyo hapa anasema alafu waman fi ardi jami'an thumma yunjihi, yunji nafsahu, ikiwa yunjihi ile fidia ndio yunji, alha dhamiri inaweza fida ile fidia, au yunjihi yunji nafsahu, kuiokoa nafsi yake, au fidia ifanye kazi hiyo. Kalla, jawabu no, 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 la yakunu dhalika abadan, hakuna. Kwa hivyo innaha ladha, bas moto unasubiri. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.